Na wakazi wa kata ya Magomeni wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani wanatarajiwa kuondokana na tatizo la uhaba wa upatikanaji maji kufuatia kupokea msaada wa kisima chenye thamani ya shilingi milioni 21 kutoka kwa taasisi ya Kiislamu Dhinurain, na kueleza kuwa msaada huo pia utasaidia kwa wakazi wa maeneo ya jirani kukabiliana na kadhia ya upatikanaji wa maji.
Wakizungumza katika hafla ya kukabidhiwa kisima hicho, baadhi ya wakazi hao wamesema wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma hiyo, hali iliyosababisha wakati mwingine watoto wao kushindwa kuhudhuria masomo kikamilifu pamoja na wazazi kushindwa kutekeleza majukumu yao mengine ikiwemo ya kiuchumi pamoja na kijamii.
Kufadhiliwa hichi kisima nimefurahi sana, kwa maana kwamba tulikuwa tunapata tabu ya kwenda kupampu, lakini sasa hivi tunafungua wenyewe kwa mikono yetu, tunachota, tunaenda kufanyia shughuli zetu. Zamani ndio hivyo, tulikuwa tunatoka hapa hapa na hatua kidogo.
Yaani kuletewa hivi kisima tunashukuru sana, kwa sababu hapa tuna shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuletewa hiki kisima. Wangu tutumie vizuri kisima, kwani tulipata shida kubwa ya maji, sasa tumepata, basi tutumie vizuri ili kidumu.
Awali akizindua kisima hicho mbele ya mkuu wa wilaya Bagamoyo Bwana Majidi Hemedi, mwenyekiti wa taasisi hiyo Sheikh Saidi Asmani alisema utoaji wa huduma hiyo ni urejeshaji kwa jamii, hivyo wamejipanga kushirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Uislamu ni dini ya unyenyekevu na dini ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na dini ya kumnyenyekea binadamu wenzako pia. Unamnyenyekea Mola wako na binadamu wenzako. Nyinyi mmepokea hii sadaka au kisima hichi, sisi pia tuna furaha kubwa kupata mahala kuweza kuwasaidia watu.
Watu wa hapa wanapata shida sana ya maji. So unaweza ukashangaa mjini, lakini kuna shida ya maji, si ndivyo eh? Lakini leo taasisi ya Nurain Islamic Foundation imechukua sehemu sasa ya kuziba ule ufa ambapo pale serikali sisi tumeshindwa kupamalizia, nyie mmepaziba. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
في تنزانيا في الأماكن المحتاجة وبالذات للمياه، الماء هو نصف الحياة، الماء هو نصف الحياة. لذلك لما كلمنا الشيخ سعيد جزاه الله خير والمؤسسة.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo imeahidi kutoa msaada shilingi milioni 4 kwa ajili ya ukarabati wa sehemu ya eneo katika hospitali ya wilaya Bagamoyo ambayo hutoa huduma kwa zaidi ya mamia ya wananchi katika wilaya hiyo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.